So it's fun that one of you guys, yani inachekesha kwa upande mwingine, mmoja wenu ameniletea video hapa kutoka Saudi Arabia na akaniuliza, akanambia, KG, unajionea yale ambayo yanaendelea huku. Je, ni sawa hivi mtu akiuliwa ama mtu akiwekwa kwenye fridge ana nani wa kulaumu? So mimi nilipopata nayo video sikuwa na uharaka sana. I think I have this video for like 3 days mpaka sasa, niko nayo kwa siku 3 mpaka sasa hivi, na nilipoipata sikuwa mharaka wa kuikashifu wala kuisifia wala kuisambaza ama wala kuja kwenu kutafuta ushauri ama kuulizana ama kujaribu kurekebishana kwa jambo ambalo nimeliona hapa. Lakini kwenye video ambayo naiona ni mdada fulani hivi ambaye ni asili ya Kijaluo ama Mjaluo ambaye definitely ametoka nchini Kenya, ambapo anaonekana akicheza densi ya Kikenya vile vile, ama ni nyimbo ya Kikenya ya Kijaluo ambapo anacheza densi hii akionekana kuna mtoto, ambapo mtoto anaonekana anamshika makalio, alafu mwisho wa siku mtoto anampandia juu wakicheza na yeye, alafu mwisho wa siku pia vile vile anaonekana mama mtu mzima ambaye anakuja pale na wanacheza wote kwa pamoja. So ni video ambayo imeleta wasiwasi fulani, ama ni video ambayo watu wamekuwa na maswali tofauti tofauti, lakini baada ya kwamba nimeweza kuingia kwenye account ya huyu dada yetu, nimeweza kuona kwamba ni kitu ama ni vitu ambavyo yeye amezoea anafanya vile kila wakati. So nikasema nije nizungumze jambo hili ili niweze kufafanua kwa ukubwa ama niweze kuzungumza kwa ukubwa, kwa sababu dada huyu nimejaribu kumtafuta but mwisho wa siku nimemkosa. So hivyo basi nikasema tuje tulizungumzie hivyo hivyo, na mwenyewe insha Allah nikimpata basi atatuelezea zaidi. Lakini vile ninavyodhania mimi ama vile ninavyofikiria mimi, kitu ambacho nitasema hapa short, to make it short, yani kama wewe hujisikii kuendelea kuangalia ama kutizama zaidi ya hino video, niweke ili urahisi ufupi sana ili nisikuchoshe, ni kwamba tusiwahi igiza yeyote yule kwa sababu tumemwona kwenye mtandao yafanya jambo lolote lile. Yani it doesn't mean ya kwamba mtu yoyote ambaye tunamwona kwenye mitandao anafanya jambo lolote, either liwe zuri ama liwe baya, ama liwe jambo ambalo anatushauri tufanye ama liwe jambo ambalo anatukataza tusifanye, tusiwahi fuatilia mambo kama hayo. Nikimaanisha nini? Especially kwenye video kwa nyinyi wa dada zangu ama nyinyi makaka zangu ambao mko kwenye nchi ya Uarabuni. Let's take an example. Tuchukulie ni mfano. Mdada kama huyu, kile kitendo ambacho anakifanya hapa, kuna uwezekano 100% akawa ameruhusiwa ama akawa akona hiyo ruhusa ya kufanya kitu kama hichi. Ikawa video kama hizi babake na mamake mtoto huyu wanaziona kwenye mitandao, but they don't care, they don't give a shit, wako sawa, hawana shida naye, na hata labda wanamwambia do it more ama do it extra than this, it's possible. Na ikawa anafanya hivi kwa siri, akawa anafanya kisiri, ama akawa anafanya hivi, ikawa hizi video anazipost kwenye mtandao wakati yeye hayuko pale ambapo amezichukua. Kuna uwezekano mkubwa sana. So kuna ma if mengi sana ambayo yako hapa ambayo yanatupa taswira fulani ambayo inatubidi sisi kama sisi tuseme kwamba don't try this at home. Kuna hiyo kauli ambayo inaambiwa usijaribu hii nyumbani. Kwa sababu gani? Uendapo utajaribu kitu kama kile ambacho umekiona mwenzako amekifanya, hujui mwenzako yuko safe kiasi gani, hujui yule mwenzako amejipanga vipi, hujui yule mwenzako nitakupa mfano mwingine ya kwamba kuna dada fulani ambaye alikuwa akifanya vituko sana hata mbele ya kamera ya mdosi wake, akifanya vituko, akivua nguo, akicheza na mume wale jamaa, kila kitu akirekodi. Mwisho wa siku, kwa sababu ile uoga aliokuwa nao na ile kujijali alikokuwa nako, akaonelea zile video ambazo yuko nazo kwenye simu aendelee kukaa nazo kwenye simu mpaka ile siku ambayo amesafiri amerudi zake nyumbani Kenya, ndio akaanza kusambaza zile video kwenye mitandao, watu wakimpa tahadhari ya kwamba utauliwa, don't do that, wewe huogopi nini na nini. Kumbe mtu ashatoka kitambo Saudi Arabia, yuko zake nchini Kenya. So mwingine labda ataona vile atasema, ah, kama mwenzangu amefanya hivi pia mimi naweza nikafanya, there'll be nothing. My friend, don't do that please, kwa sababu huwezi jua mwenzako yuko kwenye position gani mpaka amefanya vile. Na regelea, huenda ikawa ameruhusiwa ama huenda ikawa amekatazwa ama huenda ikawa hairuhusiwi kabisa. Na sidhani kama ama unaweza ukadhani yuko Saudi Arabia, kumbe hayuko Saudi Arabia, kumbe mtu yuko German, mtu yuko Italy, mtu yuko France, yuko nje ya Uarabuni, ukadhani labda yuko maybe mtu yuko Kenya. It might be inaweza kuwa yuko Kenya pia vile vile, lakini kwa sababu ni mjengo wa mzungu ama ni mjengo wa Mwarabu umejengwa kiasilia fulani vile, unadhani kama uko Uarabuni ama uko, but It doesn't mean ya kwamba whoever anavaa nguo ya kadama basi yuko Arabuni, yuko Saudi Arabia. So hiyo ni kitu ambacho tunapaswa tuwe nacho kwenye akili. Wewe tu ukishaona vitu kama vile, just kanya roho yako iambia kwamba, makanya nafsi yako iambia kwamba I will never do this because this one is not allowed, ama this one is not right. And that's why nowadays hakuna yeyote ambaye anapaswa kusafiri nchi ya Saudi Arabia kufanya kazi kama kazi ya kadama bila kupelekwa shule. And that's why they're being taken to school, ama they're being taken for clarification of some things, waelezewe jinsi gani ya kutumia washing machine, jinsi gani ya kutumia pasi, jinsi gani ya kupiga deki, jinsi gani ya vitu kama hivyo. Those are things what you're not supposed to do in house of the manager, what you're not supposed to do kwa employer wako. Those are things that are being taught, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunaona vitu fulani vituko vinafanyika, na ikawa swali ama jibu ilikuwa ni kwamba watu hawafundishwi kabla hawajasafiri. Na kwa sasa baadhi ya mafunzo ambayo yanawekwa endapo mtu anataka kusafiri ni vitu kama hivi. Unaambiwa kwamba don't take any picture or video from your employer's house. Usijaribu kutoa siri ya nyumbani pale ambapo unakaa. Kwa nini inaitwa siri? Kwa sababu it's built, iko ndani ya mjengo, na kwa sababu iko ndani ya mjengo hakuna mtu yote wa nje ambaye anaruhusiwa kuona. Laiti wenyewe wangekuwa wanataka iruhusiwe ione, basi madirisha angekuwa wazi, kila mtu akipita aone ndani kuna nini. Lakini wewe kuchukua video na kuisambaza nje inamaanisha kwamba unatoa siri ya pale ndani ya nyumba. There are some ambao wanaruhusu, hawakatai, wako sawa, endapo utatoa, they don't care, they don't give a shit. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema don't do this, this is not acceptable. Usiwahi toa video hapa ndani, usiwahi piga picha ukatoa kule nje. So ni vitu ambavyo mimi niseme tu kwamba kuna baadhi wanaruhusiwa. Hivyo basi wewe endapo utaona video kama hizi kwenye mtandao, don't do it. Kwa sababu gani? Kinaweza kikakuramba vibaya na ukaja ukatafuta huyu mtu ambaye umejaribu kumkopi hapa, ukawa hautampata mahali popote pa anaweza kusaidia. So let's take that as a warning kwetu sote kwa pamoja. Na dada yangu ambaye umenitumia hino video, hujafanya baya wala hujafanya jambo lolote ovu, umefanya kitu kizuri, na kwa sababu wewe unajua wazi kabisa kwa KG Chipande hapa tuko kwa minajili ya kuchanuana na kukatazana maovu na kuelimishana pia vile vile yale mambo ambayo kadha wa kadha tuko hatuyafahamu. So umefanya jambo zuri, umefanya jambo la busara kunitumia video hii, na nafikiri nimeangazia kwa uzuri na ubora zaidi, na nafikiri pia vile vile tumekatazana yale makatazo ambayo hayapaswi kuweko. So wewe na mimi na mwenzako, na wewe ambao umeipata isambazie mwenzako ili ajue wazi kwamba kabisa kuna vitu unavyovifanya wewe kwenye nyumba yako na kwenye nyumba ya mwenzako hawezi vifanya, na kuna vitu mwenzako anavyovifanya kule anaruhusiwa, lakini ukivifanya wewe kwenye nyumba ambayo unakaa haviwezi ruhusiwa. So usichukue ujumbe ama usichukue vitu ambavyo vinafanywa na mwenzako ukadhania kambe kama ukivifanya pia utakuwa sawa pale na Waarabu wako. No, these Arab people are different from each other. Kuna wengine they are very easy, wengine they are very harsh. Let's take a note on this, na kamwe kabisa tusikubali kupotoshwa kwa sababu ya vitu tunavyoviangalia kwenye mitandao kila uchao.